Hello again, hello again, hello again, hello again. Hello again. Eh? Leo, hey, Kabro Senior David, you can't be serious. You can't be serious. Aki Senior David ulinifanya nicheke yani. Yaani mnafika airport unasema gai, angalia ndege, angalia ndege. Mpaka ukanifanya nikumbuke the period. I think is many, many, many years back. I think 18 or wherever, 20 ama 15 years ago. Wakati mara ya kwanza my own sibling ama my mom wakati walinipelekaga kwa airport, and wakati wananipeleka kwa airport mpaka mamu alikuwa anauliza kama hiyo ni karwege. Karwege yani ni kama mwewe. Yani alikuwa anauliza kai ndege ile inakaa kama mwewe. Sasa mnabebwa na hiyo tumbo. Mpaka namwambia tutabebwa na hiyo tumbo. Alafu ananiambia lakini sasa hii ndege sasa nini sasa itatembeaje huko juu, kuna njia. Aliuliza tu maswali twingi tuzuri, and you know first time experience inakuwaga so funny and so funny. Mama alikuwa anauliza sasa hizi ndege hata tukiwa huko ushago huko nyumbani huko na huko Kipsigis huko tulikuwa tunaangalia huko juu tunaona ndege ikiwa kule juu, kwani kuna kuweka na barabara eh? Mpaka namwambia hata by the way hata mimi hiyo ni swali, mimi hata ukiniuliza mimi sijaijua kwa sababu mimi sijaisomea hizo mateknoloji hizo. So mimi sijuagi njia zinakuaga wapi, lakini ile kitu ninajuaga wakati wanapeleka huko gari hata mimi wacha niseme wakati wanapelekaga ndege huko juu kuna vile yani ile area yao kuna vile iwa inaenda. Na ndio unaonaga kama ndege inaenda UK inatokaga Kenya kama inaenda kulandi Amsterdam ama inaenda kulandi Paris ama inakuja kulandi ama nini Barcelona, inatoka Kenya all the way to Barcelona na haitapotea njia, inaendaga tu direct hivyo. Na nini, kuna watu ambao huwa wana control hizo, yani wanawaambia sijui nini na nini. So kila ndege inakuaga na wanaitaka aje hao watu, hata siwajui. Hata mimi siwajui, ambao wanakuaga wana control, wanakuambia enda hivi. Ndio unasikiaga ndege wakati zinaanguka kama nini, mnasikia ati aerial ilipotea ama network ilipotea, wakaweza yani hawakuwaona tena kwa sababu huwa kuna vile wana control. So my mom actually asked a lot of good question like, hiyo ndege inakaa kama mwewe, inakaa kama mwewe, yani ni kama iko na masikio, ni kama iko haina miguu, itaendaje huko juu na inapaaje huko juu? Sasa mimi niliwaambia hiyo wakati by the way ungekaa pale nje, si kama saizi. Saizi airport imejengwa sana, imekaa yani imekaa something very different pale airport, kumekaa vizuri. Huko ma 20 years ago ungeenda kwa airport kuna vile ungeona through, ungeona through kule mpaka wakati ndege inatoka inapaa juu, ungeona vizuri. Lakini saizi it's not easy, huwezi ukaona ndege hata ikipaa juu, hata ikikuja kuland huwa hauoni. Lakini before ungeona mpaka wakati ndege inaenda inakuja ina land, na wakati pia inachomoka inaenda juu. So mimi nilielezea mam, nyinyi mtakaa hapo tu, nyinyi muone vile inapaa, alafu sasa ikienda kule juu inaendaga na miguu grrrr, miguu zake ikifika kule juu miguu inarudi ndani hivi, iendaga inarudi ndani, inajikunja huko ndani, sasa inakaa hivi, sasa inaenda tu ikiwa tu kama mwe kabisa. Inaendaga hivyo sasa ikiwa hivyo. Sasa mama akaniambia hey, hii ni Mungu anajua kujenga kila mahali. But I thank God for everything. God is so good all the time and he is wonderful. Senior David, hata kama ni mara yako ya kwanza, sidhani ni mara yako ya kwanza ya kupanda ndege, but I so thankful to God kuona mkiwa happy hata kama mnaenda kwa vita, lakini nilifurahia sana kuona nyinyi wote mlikuwa very happy na mlikuwa mna furaha. Yani I was like, oh God, that's so wonderful, that's so amazing. God ambless wote na muende vizuri na mrudi vizuri. Alafu ApostleJoshua alikuwa na bag ya blue na nguo ya blue. Oh my God, you don't know how I love blue. Sijui mmeniona na sijui na manguo mangapi ya blue. Niko na manguo nyingi za blue. Hey, kuna blue light, kuna blue blue, kuna blue blue.
Yani niko na blue blue kabisa. Ile ambayo imechacha hivi kama hiyo Apostle alikuwa amevaa, na niko na blue blue ile light, na niko na blue blue ingine. Hey, hata hii sijui, si hata hii ni blue by the way. Mnaona hii ni vitu zangu za kazi hizi. Hii ni blue blue, lakini sijui ni blue ni light ama ni kala gani sijui, lakini ni blue blue. Napenda vitu za blue sana. Mkiangalia hata vitu zangu za kubeba key za job pia ni blue blue. Yani kila kitu ni ninapenda blue sana. But you people were so so beautiful ama handsome. Kwa hiyo ka blue bag na blue suti. We, si Mungu awabariki sana. Eh? Na ni tunawapenda sana na tunawaombea sana. Na mimi najua hata kama iwe mara ya kwanza kupanda ndege, hiyo sasa ndio mwanzo yenyu ya kuanza hata kwenda mbali mbali zaidi. Na mimi naomba Mungu awaongoze mufike Amerika, mufike Canada, mufike Dubai, mufike Europa yote, mufike kila mahali. Mission ya kuenda kutukuza Mungu. Si mission za kwenda kukimbizana na magaidi. Mimi ninawatabilia muende mission za kwenda kuhubiri Injili all over the world. Hata China muingie, India muingie, muingie nchi zote za hii dunia. Maanake Mungu ndiye aliumba hii nini kila mahali. So mimi ninawaombea iwe safari yenu ya kwanza, yani na nini, lakini iwe sasa ndio kufungua, ndio njia sasa zimefunguka. Muwe mnatembea ulimwengu wote mzima mkienda kuhubiri injili ya Mungu. Ninawatabilia mupande ndege, ndege after ndege, mkitoka kwa hii mission, mission ya kwenda kumtukuza Mungu, si mission ya magaidi, mission ya kwenda kunini, kumtukuza Mungu, because that one will happen. Na mimi nawaambia hivyo maanake mimi mwenyewe nimeenda all over the world. Mahali sijafika by the way ni Canada na USA, huko bado sijafika. Otherwise huko Africa nini nchi zingine hizo nimeshafika. And hiyo nini, hiyo blessing ama hiyo anointing ninaiwekea kwa hawa watu, Team Dave, na Team Apostle. Sasa muanze yani kuenda na hiyo anointing pale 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 everywhere. Ama ni aje? Lazima tutabilie mambo mazuri. Anyway, nawawishi mambo mazuri na ninajua mtaenda na murudi vizuri na msiwe na wasiwasi. And I was so very happy to see all of you guys smiling. You smiled and I smiled myself seeing you guys. God bless you na mkuwe na usiku mwema na siku njema pale nini, Zanzibar. Si ndio?